Fidel oye! Basi wananchi wa Bondo, kwa heshima kubwa, mimi nimesimama mbele yenu, nimetoka na salamu za kufariji mjane wa Fidel, mama wa Fidel, baba wa Fidel na nyinyi watu wote wa Bondo. Wananchi, mimi kama mtetezi wa wanyonge Kenya hii, ningependa kusema kitu kimoja tu, kwamba wakati tulipokuwa Nairobi kwa kanisa, aliyekuwa makamu wa rais wa Kenya Kalonzo Musyoka, he challenged the government about dialogue. Alafu Uhuru akakubali kwamba anataka dialogue. I would like to tell President Uhuru kwamba if indeed he is committed to dialogue, kabla atuite sisi tukae na yeye, apatie walimu mshahara ndio tujue he is committed to dialogue. Wananchi woye, ikiwa President Uhuru is committed to dialogue, kabla atuite sisi tuzungumze na yeye, aende abomoe uongozi wa misingi ya kikabila ambayo imewachia jamii mbili peke yake Kenya hii, ndio siku na nafasi ya maendeleo. Na kama rais anafikiri ni mchezo, kama anafikiri ni mchezo, amekuwa akiteua Mkikuyu anaweka Mkalenjin, akiteua Mkalenjin anachukua Mkikuyu. Lakini katiba imesema kwa Inspector General, apende asipende, mpaka seneti, nyumba kubwa ya Kenya itachangia. Yule kinyang'anyiro ameleta Boinnet, mtu very junior, ameleta tumpatie kasi. Sisi kama Senate, we will ask for a senior Kenyan who is neither a Kikuyu nor a Kalenjin to be the IG of the Republic of Kenya. Wananchi woye, msikubali nchi yetu ibomolewe, kwa sababu hii group inaitwa Public Service Commission. Juzi wamechapisha orodha ya kuonyesha ni Wakenya wangapi kutoka kila kabila ambao katika serikali ya Kenya, na wakaandika porojo ati Waluhya kwenye Khalwale alisaliwa, sisi tuko na hiyo. Ni uongo, kwa sababu unapohesabu Mluhya anafanya kazi ya office assistant, tea girl, watchman, nini, alafu hao wengine ni MD, CEO. Hatuwezi kubali hiyo. Wananchi, jambo langu la mwisho, na msiogope. Kama Fidel ameenda, hata Boni Khalwale anaweza enda, hata Muthama anaweza enda, hata Orengo anaweza enda. Let us die in the defense of our country.